Kina mama mpo? Mmemwona Bihimba? Vijana power! Vijana power! Vijana power! Ataweza yule? Ataweza yule? Ataweza yule? Ndugu zangu wananchi wa mtaa wa Kivule, mimi ni Bihimba Nasoro Mpaya.
Sawa.
Ni kijana wenu, ni mtoto wenu, ni mkazi wenu wa Kivule. Nawashukuru kwanza kwa sapoti ya leo ya kuonesha mmemshindikiza mgombea wenu kuja kurudisha fomu ya uwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kivule itakuwa Kivule. Nitahudumia wananchi muda wote masaa 24. Kanuni na mwongozo unasema mwenyekiti wa serikali ya mtaa inatakiwa amhudumie mwananchi wake muda wote masaa 20 na ngapi? Na 4. Ndugu zangu, barua zile zetu zile za mikopo, barua za utambulisho zitatolewa bure. Wananchi na vijana wa bodaboda, mimi ni mlezi wenu wa bodaboda, nawashukuru sana. Baba, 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 power. Mimi ni mlezi wenu wa bodaboda na ndio mlezi wenu ninawasimamia kwenye mambo yote ya bodaboda. Nawashukuru sana kwa siku ya leo kwa kuja nimekushinikiza, kwa kujitoa na mmeonesha mapenzi ya dhati kwa Bihimba Nasoro Mpaya. Ndugu zangu, nitasimamia maslahi ya mtaa wa Kivule. Nitakuwa sauti ya wananchi wa mtaa wa Kivule. Mnanijua Bihimba, sina nidhamu ya uoga.
Niombe tuendelee kuipenda Chadema, lakini siku ya tarehe 27 mwezi wa 11, naomba nirudie tarehe hii, tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu 2024 ndio siku itakayokuwa ndio siku ya uchaguzi wa kuwachagua viongozi wetu hawa ambao wamechukua fomu na kurudisha leo.
Sitaki niongee mengi. Ninachowaomba ndugu zangu, tusubiri muda wa kampeni. Tutazungumza mengi muda wa kampeni. Ila kwa sasa mtupokee, tunashukuru kwa kuja kutusapoti leo na muendelee kutusapoti. Hatutaongea mengi kwa sababu muda wa kampeni bado.
Jamani, sisi tutatoa barua bure. Kina mama mpo? Mpo eh? Zile za vikoba, si za kwenda kuchukua mkopo zitatolewa. Tumeelewana eh? Kutakuwa hakuna malipo.
Nadhani watu wa Kivule, mimi sio mgeni kwenu. Nimekaa katika ofisi hii na nilitoka na ninarudi tena katika ofisi hii. Naomba mtupe sapota, tupo na bulldozer Bihimba Nasoro Mpaya. Tumemaliza, subiri jukwani.
Nitafanya kazi kwa weledi. Kuna watu baadhi wananijua waliovunjiwa mabanda yao pale njia panda shule mpaka mkuu wa wilaya nilimleta na tukazungumza naye. Sasa mimi naomba kitu kimoja. Vijana wote wa bodaboda, akina mama wote, letu liwe hili moja. Muda wa kufanya maendeleo Kivule ndo sasa.